Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen na issue ambayo imetokea bwana ni kwamba huyu bidada Kajala kama unavyokumbuka ni kwamba tokea alivyoachana na Harmonize bwana amekuwa na makasiriko. Amekuwa akiwavaa watu wote ambao wanamsupport Harmonize kwa kitu ambacho amekifanya. Na tukizungumzia watu ambao wanamsupport Harmonize kwa issue ambayo ameifanya, yani kuachana na Kajala, basi hapo tutakuwa tunamzungumzia Baba Levo, ndo mtu wa kwanza kabisa kumsupport Harmonize baada ya kuona kwamba ameachana na Kajala. Sasa baada ya Baba Levo kumsupport Harmonize bwana, akaja akala matusi pale pale kwenye comment section, lakini pia vile vile kumbe kuna mitusi mingine akatupiwa DM baada ya ile comment kufutwa pale publicly. Sasa baada ya hapo ni kwamba sio tu Baba Levo peke yake, kumbe mpaka Mwijaku, kwa sababu kumbe na yeye pia Mwijaku tuliona kwamba Mwijaku na yeye pia alisema hivyo hivyo kwamba anampongeza Harmonize kuachana na Kajala. Mwijaku pia alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Kajala mabaya, kwamba Kajala alikuwa yuko serious, Kajala alikuwa hajitambui, hajielewi na vitu vingine kama hivyo. And then akaja tena Mwijaku akasema kwamba anataka mpaka kufungua mashtaka, amshtaki Kajala kwa kumpotezea Harmonize muda. Umeona bwana, mambo yalikuwa ni very intense kiasi hicho, yani mambo yalikuwa ni chembo ile kweli kweli. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba wamefunguka sasa experience ambayo wamekutana nayo mara tu baada ya kufanya hayo walioyafanya, yani kumsupport Harmonize kuachana na Kajala. Sasa wanazungumza mazonge ambayo wamekutana nayo kwa upande wa Kajala. Kumbe bwana Kajala amewashughulikia wote wawili, yani amemtukana Baba Levo na pia vile vile amemtukana na Mwijaku huko DM. Sasa Baba Levo na Mwijaku sasa hivi ni watu wa karibu, ni washikaji, ukizingatia kwamba wote sasa hivi wanafanya kazi katika kampuni ya Diamond Platinumz ya Wasafi Bet, basi wamekuwa ni watu wa karibu. Na leo bwana, kupitia Instagram ya Mwijaku ni kwamba Baba Levo na Mwijaku wamejirekodi wakiwa kwenye gari na wameelezea hiyo issue jinsi ilivyokuwa, yani wameelezea hiyo situation mwanzo mpaka mwisho kwamba Kajala amekuwa akiwatukana huko DM, kawatukana, kawa block. Bwana, kawa unfollow, kawatukana alafu kawa block. Baba Levo pamoja na Mwijaku wamekuwa wakielezea. Nataka hapa uwasikilize, tuko nao kwenye line, hebu wasikilize wenyewe the way walivyokuwa wanazungumzia hii issue.
Ya ndugu yangu, mimi bana, dada yangu KAJALA kani block, kani unfollow, kani staki wewe.
Mimi bwana nimekula kwanza, cha kwanza nimekuta message DM, alafu kani unfollow, alafu kani block. Hadi account fake zote kani block zote. Yaani siwezi kumuona. Wewe unamuona?
Simuoni kokote.
Eh?
Nimejaribu kutafuta kwa kutumia hii blue chawa, kani block.
Twende South Africa. Eh, twende South Africa.
Hataki ujamaa, hataki mtafutie kiki kwa jina lake. Mimi nimekoma, anisamee na sitarudia. Wewe unasemaje?
Hapana. Arudishe magari ya watu, nitamuomba radhi. Rudisha magari kwanza. Akirudisha mimi namuomba radhi.
Kuna gari gani ameondoka nayo? Magari yote ameacha.
Ah ah, kaondoka nayo yote mawili.
Magari gani? Ile KAJALA KAJALA 1 nasikia imebadilishwa, imewekwa plate number.
Zile nji.
Wewe
Ah ah, zimewekwa plate number lakini zipo, nenda.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza. Huyo ni Baba Levo bwana. Baba Levo bwana amezungumza hayo kwamba yamemkuta mazito, ameblokiwa na vitu vingine kama hivyo. Yani yamemkuta hayo kwamba Kajala bwana amechukizwa na issue ya hawa watu kumfuatafuata au kumzungumzia huko mitandaoni.
Ya ndugu.
So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na maoni kiukweli yamekuwa ni mengi sana baada ya wawili hawa kulalamika. Maana naona Baba Levo kidogo imemdisappoint mpaka amekuwa mnyonge kuhusiana na hiyo issue ambayo imemkuta kwamba ameblokiwa na ametukanwa huko DM na Kajala. Sasa watu ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi na comment pia zimekuwa ni nyingi baada ya hawa wawili mazonge hayo kuwakuta. Comment zimekuwa ni nyingi. Nataka hapa nisome baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya hayo mazingzong kuwakuta vijana hawa wawili, Baba Levo pamoja na Mwijaku dhidi ya Kajala. So of course comment ni nyingi. Ukizingatia kwamba kwa sasa hivi hii ndio moja kati ya topic ambazo zina trend sana hapa town, basi comment pia zimekuwa ni nyingi sana. Ngoja tucheki hapa baadhi ya comment. Kuna mtu hapa Wema Sepetu mwenyewe amekuja kucomment hapa, Wema Sepetu, Mashalavu, Azaboy na wengine kibao. Wema amesema kwamba ila mnajua kukera kaka zangu nyie, ameandika hivyo Wema Sepetu. Lakini Mashalavu amesema kwamba bwana, kiukweli Mwijaku na Baba Levo ni watu wajinga sana. Okay, kuna mtu mwingine hapa Azaboy amesema kwamba bwana, kiukweli pambanieni mali za mwanaume mwenzetu, Alafu tutajadili mengine. Likitokea tatizo mnicheki, sijasoma bure. Okay, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu hapa anaitwa Official Afeni anasema kwamba bwana, ila kwa kukasirika ila kuwakasirikia hawa ni kazi bure, akili hawana. Lilian amesema kwamba kiukweli si mlisema kwamba magari ya mchongo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, lakini bado hamkomi, bado mnaendelea kumfuatilia. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, eti Kajalawani. Okay. Kwa mtu mwingine amesema huyo Mwijaku wacha ampe tu block. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Gracie Marine 5 anasema kwamba kiukweli gari moja atarudisha, la pili akilirudisha hadi apande yeye mwenyewe. Huyu hapa anaitwa Angel Amor anasema kwamba kiukweli nani amewaweka hapa pamoja alafu akawaambia simu akawaachieni simu jamani. Huyu hapa anaitwa Ayo Anaita anasema kwamba kiukweli ndio mmekuwa marafiki ghafla, sijapenda kabisa. Okay, huyu hajapenda kabisa issue ya Mwijaku na Baba Levo kuwa marafiki. Grace Nelson anasema kwamba kiukweli mnajisikiaje wa baba kutumia Snapchat? Miss Mboma anasema kwamba bwana, hatujaridhika na huu ubuyu, endeleeni jamani. Isha Actress anasema kwamba ila nyie mna ufala sana, mnaingiza hela tu kwa kuzungumzia na kuchambana, ila nawapenda balaa Baba Levo na Mwijaku. Jamaa huyu bidada amesema hivyo. Aisha Turu anasema kwamba bwana, jamani, napenda sana kutoa. Okay, wamekuja kuongea mambo mengine. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli, kwa nini wanaume mtumie filter? Official Deus anasema kwamba bwana, kakublock na apate na pete ya watu pia airudishe. Amesema hivyo kwamba kama Kajala amewablock basi hata ile pete ambayo alivalishwa na Harmonize itabidi airudishe. Mtu mwingine amesema kwamba bwana, ila wale mademu ni majambazi. Super Niza Official anasema kwamba kiukweli, kwa kweli sijapenda nyie kupatana, yani hajapenda kabisa urafiki wa Baba Levo na Mwijaku. Kuna mtu hapa anaitwa Bronx Higgs anasema kwamba bwana, filter ya nini sasa mmeitumia? Inakuwaje mnatumia Snapchat na mafilter humo ndani watoto wa kiume? Lucy Bae 97 anasema kwamba bwana, kwani mnamtakia nini huyo dada wa watu? Gelvas 17 amesema kwamba kiukweli mmeshaanza kubishana tena wenyewe kwa wenyewe. Okay, of course nafahamu kabisa kwamba akikaa Baba Levo na Mwijaku sehemu moja lazima wataanza kubishana, yani ubishi lazima uwepo. Kazi ipo. Kikao cha machawa, huyu anaitwa Izo Boy ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli nyie hamfai hata kidogo, huyu anaitwa Elkana. Alafu kuna bidada hapa anaitwa Lini amesema kwamba bwana, wanaume acheni kutumia filter, vijana wa hovyo kabisa nyie. Okay, so hayo ni maoni ya wadau kupitia mitandao ya kijamii, huko watu wamekuja kuweka comment zao kuhusiana na hii issue ya waliozungumza hapa Mwijaku na Baba Levo kwamba Kajala amewablock baada ya kuwaona kwamba wamekuwa wakimtetea au kumsapoti Harmonize baada ya kuachana naye. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.